Harmonize ndio mwenye Vitamin Music kwa sasa kwenye nchi ya Tanzania. Kwangu mimi toka atoke uchafuni mpaka sasa hivi. Ndio bana. Ukipiga kazi na Harmonize unaonekana hata na shetani. Uongo. Ukifanya kazi na Harmonize, ndio bana, hata Israeli anakuambia mimi leo story leo nitakuja kutoa wiki ijayo, leo piga kazi. Sasa, lakini kuna watu wengine ukipiga na collab hapa, ngoma isikiki, haizungumziwi.
Wiki moja tu.
Yaani wiki moja tu chali. Hamna kitu, lakini mwisho wa siku tumpongeze sana Harmonize, ndio bana, amekuja kutukomboa kwenye fikra za muziki wa Bongo Flava kwamba muziki ni wa mtu fulani na mtu fulani mtu fulani. Hapana. Muziki ni wa kwetu wote. Keki ni wa kwetu wote. Mega hapa, mega hapa. Huu muziki kama kambale. Mmoja na ndevu, mmoja na ndevu. Wote tuna ndevu. Sasa sio? Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize shout out au sio bana? Tuletee Vitamin Music, tuletee misiba mikali, tuletee migoma mikali kwenye albamu ije kuleta mapinduzi na albamu zote ambazo umetoa wewe pamoja na wasanii wengine wote.
Okay, meneja, zungumza na mashabiki zako.
Nizungumze?
Na mashabiki zako.
Mashabiki zangu mimi naombea tu, yani watulie. Kama mtu ana bando asongeshe. Albamu ndio hiyo inakuja. Yaani ukishaambiwa tarehe fulani, wewe songesha mapema. Kwa sababu hautakuja kujutia kwenye ile music. Sawa bana? Utakuja kusikiliza music mizuri, utakuja kudownload music mizuri, Vitamin Music. Unajua uzuri wa Harmonize ana kitu kimoja. Unaona kama hivi alivyo tweet hivi. Tension ilivyotokea ile. Yaani kila mmoja he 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 he. Wachambuzi wote wa mchongo, waandishi wote wa mchongo, naona wako juu kumpongeza Harmonize. Akishatoa albamu, nyimbo namba 2 mbovu, nyimbo namba 4 mbovu. Sasa anachompendea Harmonize hajali, lakini mwisho wa siku lazima tuwe na heshima na wasanii wetu wanachokifanya, si ndio bana? Unavotoa maoni kuhusu muziki fulani, basi uchambue muziki kwa mapana na marefu, usialishe tu mpaka unaenda kulala. No, au sio bana? Na kila siku nazungumza tunavyo hapa airtime Diamond, Harmonize, Alikiba, basi tuwakumbuke kina Marioo, akina Mbosso na kina Majakunta. Muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe snitch, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mjanja, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mchawi, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mtu wa Mungu, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe mjanja, muziki wa Bongo Flava unatakiwa uwe na watu wa kukushika. Na ndio kitu ambacho Harmonize Mwenyezi Mungu amempa iko kipaumbele cha kila kitu anacho. Watu anao, mashabiki anao, mafansi anao, management zake anazo, watu wake wote wanaomuongoza ni watu ambao wameshaenda shule, hawana mambo mbambamba. Ushasoma sio? Na ndio maana toka Harmonize alipotoka uchafuni mpaka sasa hivi hajawahi kutuangusha kitaa. Anatoa Vitamin Music, magoma makali, na hajawahi kufeli kwenye muziki. Labda feli mbele mbele, lakini kwa sasa hivi bado sana. Watasubiri. Wasubiri albamu ina makolabo mengi sana kuanzia ndani Afrika Mashariki, Magharibi, Asia na dunia. Wasubiri albamu kwa
Mimi nataka nisikie ule msiba ule.
Upi?
Kuna msiba mmoja hivi kapiga na Nigeria.
Kuna msiba mmoja, kuna Burna Boy mle ndani. Sawa. Msiba mmoja Lema yupo. Yaani kuna yani wewe acha, yani kuna michanganyo michanganyo hata
Kuna mwanangu wa karibu kabisa aliniambia kwamba na video ashashuti na msanii mkubwa
kibongo bongo hapo vile vile sana na Kenya. Yani tumechukua ndani Afrika Mashariki, Magharibi na dunia na Asia. Moto kuna watu. Yaani Ulaya kuna watu, Asia kuna watu, Magharibi kuna watu. Sawa bana. Hapa Afrika Mashariki hapa na kati hapa kuna watu. Ndani hapa kuna watu. Kwa hiyo ni albamu ambayo imejishibisha, ni albamu ambayo mimi naamini Harmonize atakuja kuvunja rekodi albamu zake zote na atakuja kufanya mapinduzi makubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Na Harmonize likifika swala la albamu, hamna msanii ambaye anamweza. Na ndio msanii mpaka sasa hivi akitoa albamu 6.
Yeah, sure.
Nani mwingine?
Kuna.
Alafu unaniambiaje big? Unaniambiaje mkubwa? Wewe endelea kupiga show chaka tu chaka, wewe maliza mambo yako ya bizulu hapo, endelea kupiga show zako chaka tu chaka. Sawa bana. Kwa sababu hana nguvu tena kutoa madini albamu nyimbo 18, 16. Mwambino ukamsikiliza nyimbo zote. Wakati nyimbo zake za kawaida tu uchwala hazieleweki. Zinakaa masikioni wiki mbili, wiki tatu, hamna kitu. Mwamba, albamu sio kama matako kila mmoja anayo. Sawa? Albamu sio kama ndevu kila mmoja anayo. Sawa? Albamu atakuwa utulize akili. Sawa? Utulize afya, akili, maono, macho, signal. Ushanielewa sijui? Kwamba muziki huu ufike wapi, huu ufike wapi, huu ufike wapi. Ukikesha klabu kwenye kasino, huwezi kupata Vitamin Music. Ushamwona Harmonize yuko klabu? Ushamwona Harmonize yuko bar? Ushamwona Harmonize yupo sehemu za watu wazieleweki? Yuko busy na ala na beat, yuko studio. Ukimkuta hapa Dar es Salaam yuko studio, South Africa hoteli studio, akiwa Kenya studio, akiwa Uganda studio, akiwa Nigeria studio. Yaani yeye na studio, studio na yeye. Albamu imeshaisha 100% iko ndani.
Au video.
Sawa. Tunaangalia tension. Sio bana? Sasa albamu lazima iwe na video.
Anazungumzia au video hii yake na Darasa kwa sababu tumeona kuna aliposti pia makamera.
Kama kuna, no, nisikize basi. Nyimbo ya Darasa na nyimbo ya Darasa na Harmonize, sawa bana. Hapa tunazungumzia albamu, tunazungumzia nyimbo ya Harmonize na Darasa. Hapa tunazungumzia albamu. Kwenye albamu unapoanza kutitla albamu, sawa, lazima kuwe na video mbili au tatu za mikwala mikwala zile kwanza.
Mbili, lazima upige kwanza video mbili tatu za magoma makali. Ukitoa albamu basi ujue kabisa kuna ngoma ambazo zitakuwa hit. Zile hit ndizo zitafanyika nini? Video. Kwa hiyo Harmonize yupo, si ndio bana, kwenye kuchanganya mafaili. Ukimwona Kenya mwache, ukimwona Uganda mwache, South mwache, Nigeria mwache. Si ndio bana? Anajitafuta kutengeneza Vitamin Music zaidi. Inawezekana swala lako kaniambia kwamba albamu kuna vitu vidogo vidogo labda havijakaa sawa. Inawezekana, sio bana? Anajaribu kuviweka sawa, labda ameona hiki kitu hakiko sawa. Unajua unavyoenda South Africa unawasikiliza watu wenye kiu bana, hapa toa hiki weka hiki. Unavyoenda Kenya, Uganda, wapi, unachukua maoni tofauti tofauti, unachukua wazo la South, Kenya, Uganda, Burundi, Nigeria, wapi wapi wapi. Ukiweka sehemu moja unapata kitu kizuri. Kwa hiyo kwangu mimi Harmonize anapotembea yuko huku yuko huku yuko huku yuko huku, yupo kwenye kujitafuta ili aweke mziki wake sawa na kule anakotaka afike. Kwa kama ni albamu sio mbaya, kama ni hit song sio mbaya, video sio mbaya, lakini msanii hutakiwi kukaa Tanzania tu miaka miwili hujatembea. No. Kama una jambo lako basi lazima utwite kwenda sehemu tofauti tofauti. Sawa bwana, kwenda kuchukua mawazo tofauti tofauti. Ila kwangu mimi kama niko pale, si ndio bwana? Albamu iko tayari kwa 100%, si ndio bwana? Na ameshatangaza kuitoa, bado tarehe tu. Na itatoka huu mwezi wa 8. Muda wote, saa yote. Mfurahie muziki mzuri na Vitamin Music.
Kutoka Konde Gang, malizia.
Gang, yes. Yani mfurahie muziki mzuri na Vitamin Music kutoka Konde Gang. Hiyo haina doubt.